Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza. Adamu na Seti na Enoshi na Kenani na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Metusela na Lameki na Nuhu na Shem na Ham na Yafet. Wana wa Yafeth, Gomeri na Magogu na Madai na Yavan na Tubali na Meshek na Tirasi. Na wana wa Gomeri, Ashkenazi na Rifathi na Togama. Na wana wa Yavan, Elisha na Tarshishi na Kitimu na Warodani. Wana wa Ham, Kushi na Misri na Putu na Kanaani. Na wana wa Kushi, Seba na Havila na Sabta na Raama na Sebteka. Na wana wa Raama, Sheba na Dedan. Kushi naye akamzaa Nimrodi, yeye akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Na Misri akazaa Waludi na Waanami na Warehabi na Wanaftuhi na Wapathruthi na Wakasluhi. Huko ndiko walikotoka Wafilisti na Wakaftori. Na Kanaani akamzaa Sidon mwanawe wa kwanza, na Heth na Myebusi na Mwamori na Mgirgashi na Mhivi na Mwalki na Msini na Mwalvadi na Msemari na Muhamath. Wana wa Shem, Eram na Ashuru na Arfaksad na Rudi na Aram na Usi na Huli na Getheri na Mash. Na Arfaksad akamzaa Sala, Sala akamzaa Eberi, na Eberi akazaliwa wana wawili wa kiume. Jina la wa kwanza aliitwa Peregi, maana katika siku zake nchi iligawanyika, na jina la nduguye aliitwa Yoktan. Na Yoktani akamzaa Almodad na Sheref na Hasalmaweth na Yera na Hadoram na Uzal na Dikla na Obal na Abimael na Sheba na Ofiri na Havila na Yobabu. Hao wote ndio wana wa Yoktan. Shem na Arfaksad na Sala na Eber na Pereg na Reu na Serug na Nahor na Tera na Abraham na Abram, na ndiye Ibrahimu. Wana wa Ibrahimu, Isaka na Ishmaeli. Hivi ndivyo vizazi vyao. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli, Nabayoth, kisha Kedar na Abdiel na Mibsam na Mishma na Duma na Masa na Hadad na Tema na Yetur na Nafish na Kedema. Hao ndio wana wa Ishmaeli. Na wana wa Ketura, suria yake Ibrahimu, yeye akamzaa Zimran na Yokshan na Medan na Midian na Ishbak na Shua. Na wana wa Yokshan, Sheba na Dedan. Na wana wa Midian, Efa na Efer na Hanok na Abida na Eldaa. Hao wote ndio wana wa Ketura. Na Ibrahimu naye akamzaa Isaka. Wana wa Isaka, Esau na Israeli. Wana wa Esau, Elifazi na Reueli na Yeush na Yaram na Kora. Wana wa Elifazi, Teman na Omari na Sefo na Gatam na Kenaz na kwa Timna Amalek. Wana wa Reuel, Nahath na Zera na Shama na Miza. Na wana wa Seir, Rotan na Shobal na Sibeon na Ana na Dishon na Eser na Dishan. Na wana wa Rotan, Hori na Henam na Timna ni umbu lake Rotan. Wana wa Shobal, Alvan na Manahath na Ebal na Shefo na Onam. Na wana wa Sibeon, Aya na Ana. Wana wa Ana, Dishon. Na wana wa Dishon, Hemdan na Eshban na Ithran na Keran. Wana wa Eser, Bilhan na Zaawan na Akan. Wana wa Dishan, Us na Aran. Basi hawa ndio wafalme waliomiliki katika nchi ya Edomu kabla hajamiliki mfalme awaye yote juu ya wana wa Israeli. Bela mwana wa Beor, na jina la mji wake ni Dinhaba. Bela akafa, naye Yobabu mwana wa Zera wa Bosra akamiliki badala yake. Yobabu akafa, naye Husham wa nchi ya Wateman akamiliki badala yake. Hushamu akafa, naye Hadad mwana wa Bedad akamiliki badala yake, ambaye aliwapiga Midiani katika uwanja wa Moabu, na jina la mji wake ni Avith. Hadad akafa, naye Samla wa Masreka akamiliki badala yake. Samla akafa, naye Shaul wa Rehoboth karibu na mto akamiliki badala yake. Shaul akafa, naye Baal Hanan mwana wa Akbor akamiliki badala yake. Baal Hanan akafa, naye Hadad akamiliki badala yake, na jina la mji wake ni Pau, na jina la mkewe ni Mehetabel binti Matred binti Mezahabu. Akafa Hadad, na hawa ndio majumbe wa Edomu: jumbe Timna na jumbe Arva na jumbe Yetheth na jumbe Oholibama na jumbe Ela na jumbe Pinon na jumbe Kenaz na jumbe Teman na jumbe Mibsar na jumbe Magdiel na jumbe Iram. Hao ndio majumbe wa Edomu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya pili. Hawa ndio wana wa Israeli: Reuben na Simeon na Lawi na Yuda na Isakari na Zabuloni na Dan na Yusufu na Benyamin na Naftali na Gadi na Asher. Wana wa Yuda: Eri na Onani na Shela, ambao hao watatu alizaliwa na binti Shua Mkanaani. Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, naye akamuua. Na Tamari mkewe akamzalia Peres na Zera. Wana wote wa Yuda ni watano. Wana wa Peres, Hesron na Hamul. Na wana wa Zera, Zabdi na Ethan na Heman na Kalkol na Dalda. Hao wote ni watano. Na wana wa Kalmi, Akan yule mwenye kutaabisha Israeli aliyekosa katika kitu kilichowekwa wakfu. Na wana wa Ethan, Azaria. Tena wana wa Hesron aliozaliwa Yerameel na Ram na Kaleb. Na Ram akamzaa Aminadabu, na Aminadabu akamzaa Nashon mkuu wa wana wa Yuda. Na Nashon akamzaa Salmon, na Salmon akamzaa Boazi, na Boazi akamzaa Obedi, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Eliabu mzaliwa wake wa kwanza, na wa pili Abinadabu, na watatu Shama, na wanne Nathanel, na watano Radai, na wasita Ozem, na wasaba Daudi. Na maumbo yao ni Seruya na Abigaili. Na wana wa Seruya walikuwa Abishai na Yoabu na Asahel, hao watatu. Na Abigaili akamzaa Amasa, na babaye Amasa ni Yether Mwishmael. Basi Kalebu mwana wa Hesron akazaliwa wana na mkewe Azubu na Yerioth, na hawa ndiyo wanawe wa kiume, Yesher na Shobab na Ardon. Akafa Azuba, naye Kalebu akamtwaa Efrath aliyemzalia Huri, naye Huri akamzaa Uri, na Uri akamzaa Besaleli. Na baadaye Hezron akamwingilia binti wa Makiri babaye Gileadi, ambaye alimtwaa alipokuwa mwenye miaka 60, naye akamzalia Segubu, na Segubu akamzaa Yair aliyekuwa mwenye miji 23 katika nchi ya Gileadi, na Geshuri na Aram Wakawapokonya miji ya Yair pamoja na Kenath na miji yake, jumla yote miji 60. Hao wote ni wana wa Makiri babaye Gileadi. Tena baada ya kufa kwake Hezron huko Kalebu Efrata, ndipo Abia mkewe Hezron alipomzalia Ashur babaye Teboa. Na wana wa Yerameel mzaliwa wa kwanza wa Hezron walikuwa Ram mzaliwa wa kwanza na Buma na Oren na Ozem kwa Ahiya. Naye Yerameel alikuwa na mke mwingine jina lake Atara, yeye alikuwa mamaye Onam. Na wana wa Ram mzaliwa wa kwanza wa Yerameel walikuwa Maas na Yamin na Eker. Na wana wa Onam walikuwa Shamai na Yada. Na wana wa Shamai, Nadabu na Abishur. Na mkewe Abishur aliitwa jina lake Abihail, naye akamzalia Aban na Morid. Na wana wa Nadabu, Seled na Apaimu. Walakini Seledi alikufa hana watoto. Na wana wa Apaimu, Ish. Na wana wa Ish, Sheshan. Na wana wa Sheshan, Alai. Na wana wa Yada nduguye Shamai, Yether na Yonathan. Naye Yether akafa hana watoto. Na wana wa Yothan, Pereth na Zaza. Hao ndio wana wa Yerameel. Basi huyo Sheshan alikuwa hana wana wa kiume ila binti. Naye Sheshan alikuwa na mtumwa Misri jina lake akiitwa Yalha. Basi akamwoza binti yake aolewe na Yalha mtumwa wake, naye akamzalia Atai. Na Atai akamzaa Nathan, na Nathani akamzaa Zabad, na Zabad akamzaa Eflali, na Eflali akamzaa Obed, na Obedi akamzaa Yehu, na Yehu akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Heres, na Heres akamzaa Eliasa, na Eliasa akamzaa Sismai, na Sismai akamzaa Sharum, na Sharumu akamzaa Yekamia, na Yekamia akamzaa Elishama. Na wana wa Kalebu nduguye Yerameel walikuwa Mesha mzaliwa wake wa kwanza, aliyekuwa babaye Zif, na wana wa Maresha babaye Hebron. Na wana wa Hebron, Kora na Tapua na Rekem na Shema. Naye Shema akamzaa Rahamu babaye Yorkeam, na Rekem akamzaa Shamai. Na mwana wake Shamai alikuwa Maoni, na Maoni alikuwa babaye Bethur. Naye Efa suria yake Kalebu alimzaa Haran na Mosa na Gazez. Naye Haran akamzaa Gazez. Na wana wa Yadai, Regem na Yotham na Geshan na Peret na Efa na Shaaf. Naye Maaka suria yake Kalebu akamzalia Sheber na Tilhana. Tena akamzaa Shaaf babaye Madmana, na Sheva babaye Makbena na babaye Gibea. Naye binti Kalebu alikuwa Aksa. Hao walikuwa wana wa Kalebu. Wana wa Huri mzaliwa wa kwanza wa Efrath, Shobal babaye Kiriath Yearim, Salma babaye Bethlehem, na Haref babaye Beth Gader. Naye Shobal babaye Kiriath Yearim alikuwa na wana Haroe na nusu ya Wamenuhoth, na jamaa ya Kiriath Yearim, wa Ithri na Waputh na Washumath na Wamishrai. Katika hao walitoka Wasorath na Waeshtaol. Na wana wa Salma, Bethlehem na Wanetofath, Atroth Beth Yoab, na nusu ya Wamenuhoth na Wazor, na jamaa za waandishi waliokaa Yabes, Watirath na Washmeath na Wasukath. Hao ndio Waken waliotoka kwake Hamath babaye mbari ya Rekab. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 3. Basi hawa ndio wana wa Daudi waliozaliwa huko Hebron: Amnoni mzaliwa wa kwanza, mwana wa Ahinoamu Myezreeli; wa pili Danieli wa Abigaili Mkarmeli; wa tatu Absalom mwana wa Maaka binti Talmai mfalme wa Geshuri; wa nne Adonia mwana wa Hagath, na watano Shefatia wa Abitai, wa sita Ithream wa Egla mkewe. Sita alizaliwa huko Hebron na huko akamiliki miaka 7 na miezi 6, na huko Yerusalemu akamiliki miaka 33. Na hawa alizaliwa huko Yerusalemu: Shamua na Shobabu na Nathan na Suleiman wanne wana wa Bathsheba binti Eliam na Ibhar na Elishua na Elpelet na Noga na Nefeg na Yafia na Elishama na Eliada na Elifelet, watu kenda. Hao wote walikuwa wana wa Daudi, mbali na wana wa Masuria, na Tamari alikuwa umbu lao. Na mwanawe Suleiman alikuwa Rehoboamu, na mwanawe huyo alikuwa Abia, na mwanawe huyo ni Asa, na mwanawe huyo ni Yehoshafat, na mwanawe huyo ni Yehoram, na mwanawe huyo ni Ahazia, na mwanawe huyo ni Yoashi, na mwanawe huyo ni Amazia, na mwanawe huyo ni Uzia, na mwanawe huyo ni Yotham, na mwanawe huyo ni Ahazi, na mwanawe huyo ni Hezekia, na mwanawe huyo ni Manase, na mwanawe huyo ni Amon, na mwanawe huyo ni Yosia. Na wana wa Yosia walikuwa hawa: Yohana mzaliwa wa kwanza, wa pili Yehoyakimu, wa tatu Sedekia, wa nne Shalumu. Na wana wa Yehoyakimu ni hawa: mwanawe Yekonia na mwanawe Sedekia. Na wana wa Yekonia huyo aliyechukuliwa mateka, mwanawe Shealtiel na Malkiram na Pedaya na Shenazar na Yekamia na Hoshama na Nedabia. Na wana wa Pedaya, Zerubabel na Shimei. Na wana wa Zerubabel, Meshulamu na Hanania na Shelomith alikuwa umbu lao, na Hashuba na Ohel na Berekia na Hasadia na Yushab Hesed, watu watano. Na wana wa Hanania, Pelatia na Yeshaya. Na wana wa Refaya na wana wa Arnan na wana wa Obadia na wana wa Shekania. Na wana wa Shekania ni hawa: Shemaya. Na wana wa Shemaya, Hatush na Igal na Baria na Nearia na Shafat, watu sita. Na wana wa Nearia, Elioenai na Hezekia na Azrikam, watu watatu. Na wana wa Elioenai, Hodavia na Eliashibu na Peraya na Akubu na Yohana na Delaya na Anan, watu saba. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Wana wa Yuda, Peres na Hezron na Karmi na Huri na Shobal na Reaya mwana wa Shobal akamzaa Yahath, na Yahath akawazaa Ahumai na Lahad. Hizo ndizo jamaa za Wasorath. Na hawa ndio wana wa babaye Etam, Yezreel na Ishma na Idbash, na umbu lao aliitwa jina lake Haselelponi. Na Penuel babaye Gedor, na Ezer babaye Husha. Hao ndio wana wa Huri mzaliwa wa kwanza wa Efrathi babaye Bethlehem. Naye Ashuri babaye Tekoa alikuwa na wake wawili, Hela na Naara. Naye Naara akamzalia Ahuzam na Hefer na Temeni na Ahashtari. Hao ndio wana wa Naara. Na wana wa Hela walikuwa Sereth na Ishar na Ethnan na Hakos akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Aharhel mwana wa Hurum. Naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Kalebu nduguye Shuha akamzaa Mehir aliyekuwa babaye Eshton, na Eshtoni akamzaa Beth Rafa na Pasea na Tehina babaye Ir Nahash. Hao ni watu wa Reka. Na wana wa Kenaz, Othniel na Seraya. Na wana wa Othniel, Hathath na Meonathai akamzaa Ofra, na Seraya akamzaa Yoabu babaye bonde la Wakarash, kwani hao walikuwa mafundi. Na wana wa Kalebu mwana wa Yefune, Iru na Ela na Naamu. Na wana wa Ela na Kenaz. Na wana wa Yahaleleli, Zif na Zifa na Tiria na Asareli. Na wana wa Ezrahi, Yether na Mered na Efer na Yaron. Na Miriam akamzalia na Shamai na Ishba babaye Eshtemoa, na mkewe Myahudi akawazaa Yeredi babaye Gedor na Heber babaye Soko na Yekuthiel babaye Zanoa. Na hawa ndio wana wa Bithia binti Farao ambaye Mered alimuoa. Na wana wa mkewe Hodia umbu lake Nahamu walikuwa babaye Keila Mgarimi na Eshtemoa Maaka. Na wana wa Shimon, Amnoni na Rina na Ben Hanan na Tiron. Na wana wa Ish, Zoheth na Ben Zoheth. Wana wa Shela mwana wa Yuda, Eri babaye Reka na Laada babaye Maresha. Na jamaa zao wa mbari ya wafuma nguo za kitani safi wa mbari ya Ashbea. Na Yokim na watu wa Kozeba na Yoashi na Sarafi waliokuwa na mamlaka katika Moabu na Yashubi Rehemu. Na taarifa hizi ni za zamani sana. Hao ndio waliokuwa wafinyanzi na wenyeji wa Netaimu na Gedera, ndipo walipokaa pamoja na mfalme ili kufanya kazi yake. Wana wa Simeoni, Yemuel na Yamin na Yakin na Sohari na Shauli, na mwanawe huyo ni Sharum, na mwanawe huyo ni Mibsam, na mwanawe huyo ni Mishma. Na wana wa Mishma, mwanawe huyo ni Shimei. Naye Shimei alikuwa na wana wa kiume 16 na wana wa kike sita, walakini nduguze walikuwa hawana watoto wengi. Tena jamaa yao yote haikuongezeka sana kwa mfano wa wana wa Yuda. Hao nao wakakaa huko Beersheba na Molada na Hasar Shual na huko Bilha na Esem na Torad na huko Bethuel na Holma na Siklag na huko Bethmalkaboth na Hasar Susim na Bethbir na Shaaraim. Hiyo ndiyo miji Yao hata wakati wa kumiliki Daudi. Na vijiji vyao vilikuwa Etam na Ain na Rimon na Token na Ashan, miji mitano, na vijiji vyao vyote vilivyoizunguka miji iyo hiyo mpaka Baal. Hayo ndiyo makao yao na hati ya nasaba yao wanayo. Naye Meshobabu na Yamlek na Yosha mwana wa Amazia na Yoel na Yehu mwana wa Yoshibia mwana wa Seraya mwana wa Asiel na Elioenai na Yaakoba na Yeshohava na Asaya na Adiel na Yesmiel na Benaya na Ziza mwana wa Shifi mwana wa Aron mwana wa Yedaya mwana wa Shimri mwana wa Shemaya. Hao waliotajwa majina yao ndio waliokuwa wakuu katika jamaa zao, na mbali za baba zao zikaongezeka sana. Basi wakaenda mpaka maingilio ya Gedor, naam, mpaka upande wa mashariki wa bonde hilo, ili kuwatafutia kondoo zao malisho. Wakaona malisho ya unono mazuri, na nchi yenyewe ilikuwa na nafasi tena imetulia na kuwa na amani, kwani waliokaa huko zamani walikuwa watu wa Hamu. Na hao walioandikwa majina yao waliingia huko katika siku za Hezekia mfalme wa Yuda, na kuzipiga hema zao pamoja na hao Wameuni walioonekana huko, wakaangamizwa kabisa hata siku hii ya leo. Nao wakakaa huko badala yao, kwa sababu huko kulikuwa na malisho kwa kondoo zao. Na baadhi yao, maana ya hao wana wa Simeoni, watu 500 wakaenda mpaka mlima Seiri, na majemedari wao walikuwa Pelatia na Nearia na Refaya na Uziel wana wa Ishi. Nao wakawapiga mabaki ya Waamaleki waliookoka, wakakaa huko hata siku hii ya leo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5. Na wana wa Reuben mzaliwa wa kwanza wa Israeli, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Tena nasaba isihesabiwe kwa kuifuata hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza, kwani Yuda ndiye aliyeshinda miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko alikotoka mtawala, bali haki ile ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Wana wa Reubeni mzaliwa wa kwanza wa Israeli, Hanok na Palu na Hezron na Kalmi. Wana wa Yoel, mwanawe huyo ni Shemaya, na mwanawe huyo ni Gogu, na mwanawe huyo ni Shimei, na mwanawe huyo ni Mika, na mwanawe huyo ni Reaya, na mwanawe huyo ni Baali, na mwanawe huyo ni Beera, ambaye Tiglath-Pileser mfalme wa Ashuru alimchukua mateka, ndiye aliyekuwa mkuu wa Wareubeni na nduguze kwa jamaa zao, hapo ilipohesabiwa nasaba ya vizazi vyao, mkuu wao Yeiel na Zekaria na Bela mwana wa Azaz mwana wa Shemaya mwana wa Yoel aliyekaa huko Aroeri hata kufika Nebo na Baal Meon, na upande wa mashariki akakaa hata kufika maingilio ya jangwa litokalo mto wa Frati, kwa sababu ng'ombe zao walikuwa wameongezeka sana katika nchi ya Gileadi. Na katika siku za Sauli wakapigana vita na Wahajiri ambao waliangushwa kwa mikono yao, nao wakakaa katika hema zao katika nchi yote upande wa mashariki wa Gileadi. Na wana wa Gadi walikuwa wakikaa kwa kuwaelekea katika nchi ya Bashan mpaka Saleka. Yoel alikuwa mkuu wao, na wa pili Shafam na Yanai na Shafat katika Bashan, na ndugu zao wa mbali za baba zao Mikael na Meshulamu na Sheba na Yorai na Yakan na Zia na Eber, watu saba. Hao ndio wana wa Abihail mwana wa Huri mwana wa Yaroa mwana wa Gileadi mwana wa Mikael mwana wa Yehishai mwana wa Yado mwana wa Buz. Ahi mwana wa Abidiel mwana wa Gun alikuwa mkuu wa mbari za baba zao. Nao wakakaa huko Gileadi katika Bashan na katika miji yake na katika viunga vyote vya Sharon hata kufika mipakani mwake. Hao wote walihesabiwa kwa nasaba katika siku za Yothamu mfalme wa Yuda na siku za Yeroboamu mfalme wa Israeli. Wana wa Reuben na Wagadi na nusu kabila ya Manase, watu mashujaa wawezao kuchukua ngao na upanga na kupiga upinde, wenye ustadi katika kupigana vita, walikuwa watu 44,760 walioweza kwenda vitani. Nao wakapigana vita na Wahajiri na Yetur na Nafish na Nodabu, wakapata msaada juu yao. Nao Wahajiri walitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao kwa sababu walimtumaini yeye. Wakateka nyara ng'ombe zao na ngamia zao 50,000 na kondoo zao 250,000 na punda zao 2,000 na watu 100,000, kwani wengi walianguka waliouawa, kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu. Nao wakakaa badala yao hata wakati wa ule uhamisho. Na wana wa nusu kabila ya Manase walikaa katika nchi, nao wakaongezeka kutoka Bashan mpaka Baal Hermon na Senir na mlima Hermon. Na hawa ndio wakuu wa mbari za baba zao: Efer na Ish na Eliel na Azriel na Yeremia na Hodavia na Yadiel, watu hodari wa vita, watu mashuhuri wakuu wa mbari za baba zao. Nao wakamwasi Mungu wa baba zao, wakaenda kufanya uasherati na miungu ya watu wa nchi ambao Mungu alikuwa amewaangamiza mbele yao. Naye Mungu wa Israeli akamwamsha roho Pulu mfalme wa Ashuru na roho ya Tiglath-Pileser mfalme wa Ashuru, naye akawachukua mateka hao wa Reuben na Wagadi na nusu kabila ya Manase, akawaleta mpaka Hala na Habor na Hara na mpaka mto wa Gozan hata siku hii ya leo.